Ebana, kweli nimeamini wabongo hawashindwi na jambo. Ni ile hali tu ya kuamua, na wakiamua kukutafuta watakusaka popote ulipo mpaka watakuweka kiganjani na kujua in and out yako, ama na kujua A up to Z kukuhusu wewe. Mimi nahisi ni mwanaume tu wa Zarina Hassan ndio watu hawajampata mpaka sasa hivi, na sijui ni kwa nini mpaka sasa hivi watu bado hawajampata yule mghana. Lakini unapozungumzia kwa upande wa Diamond Platnumz, unafahamu miongoni mwa issue ambazo zilianza kutrend tangu siku ya jana ni mara tu baada ya Diamond Platnumz kututambulishia I mean girlfriend wake, ndivyo inavyohisiwa, kwa sababu kitu ambacho amekifanya na kutokana na background ya mziki ambao alikuwa anauimba, lakini pia hata caption yake anatuuliza eti are you loyal, na ule wimbo alikuwa anajaribu kumwimbia yule msichana na kumwahidi kwamba atakuwa mwaminifu. Na nilikwambia kwamba huyu mwanadada mpaka sasa hivi ni sura ngeni, na mpaka muda ule watu walikuwa bado hawajajua ni nani. Hatimaye wabongo bana tayari wameshampata huyu binti. Ni tetesi zinasema kwamba anaishi South Africa, ila mwanadada huyu ni kwamba hana asili ya yani tuseme ni mtu ni kama ni mzungu kama sio Mlatin. Yani katika huku nchi za Afrika Mashariki huku sidhani kama yupo. Yani ni mzungu kabisa, kwa sababu muonekano wake hata unavyoonekana ni mtu huko kabisa ambao Diamond Platnumz hakuwahi kuwa nao kwenye mahusiano, kwa sababu Diamond ametembea tu katika hizi nchi za karibu karibu, Rwanda, I mean Uganda kule alipompata Zari, lakini pia tumeona hata kwa upande wa Tanasha Donna Kenya, na hapa Bongo amecheza kwa Wema, amecheza kwa Hamisa Mobetto, lakini huko kwengine hatukuwahi unaona kugundua kwamba alishawahi kuwa na mahusiano huko. Sasa hili jambo bana watu wamempata, lakini kwa upande mwingine kitu ambacho nitakujuza ni kuhusiana na kauli ya Juma Lokole. Hakufurahishwa na hili jambo na kuonekana yuko na upande wa Diamond popote pale atakapokwenda, kwa kusema kwamba hii yani tuseme yani hii ngozi ndo ameikubali, yani hawataki tena ngozi chafu, ina maana hii ni ngozi safi kwa mujibu wake. Kwa mujibu wake Juma Lokole anakuambia tumechoka ngozi chafu. Kwa hiyo ilikuwa ni dongo kwa maex wa Diamond Platnumz ama ni vipi? Nitakusogezea baadaye, nitalizungumzia baadaye hapa hapa, lakini ngoja sasa hivi nianze kumdadavua huyu mwanadada, nikutajie page yake, lakini pia idadi ya followers wake, na mashabiki wengi sana tayari wameshaenda hadi kwenye posti zake na kuanza kumuita shemeji. Jamani, jamani, wabongo hawashindwi na jambo. Nakumbuka hata kwa Drea Abraham mpaka dada wa watu akaamua kuweka akaunti yake private kwa sababu reaction ilikuwa ni kubwa mno, yani pressure za watu zilikuwa kila muda walikuwa wanamwataki, yani ni kwamba wanaenda kwenye posti zake wanaanza kucomment comment, inaelekea alikerekwa, unaona, akaamua kuweka limitation kwenye comment zake. Sasa huyu mwanadada na yeye anaenda kwa jina la Ciara, unaona, lakini kwenye account yake ameandika jina la Kasi, unaona. Ni kwenye bio yake hapa inasomeka kwamba ni fashion model. Sijajua kwa nini Diamond Platnumz anapendaga watu mamodo mabodo mamisi, kwa sababu hata yule Drea Abraham alikuwa ni miss, japokuwa sasa hatujui mpaka sasa hivi kwamba yule yuko upande gani wa Diamond na huyu yuko upande gani. Lakini kwa namna ambavyo vitu vinaonekana mpaka mwanadada kupandishwa kwenye Cadillac, inaelekea kweli kabisa kuna jambo ambalo linaendelea. Huyu mwanadada page yake inaenda kwa jina la Kasi, Kasi Chappelle, unaona, ina zaidi ya follower ama ina follower watu wamemfollow ni kama 10,000. Kwa hiyo naamini kuanzia hapa atakuwa na idadi kubwa sana ya watu, kwa sababu watu wameshaanza kumfuata, watu wameshaanza kumjua. Na hata ukienda kwenye page yake pale, miongoni mwa watu ambao amewafollow huyu dada ni pamoja na Diamond Platnumz. Huku Bongo sijaona wengine wote kwenye zile watu ambao amewafollow, ni Diamond Platnumz peke yake. Sasa unahisi kuna kitu gani hapo ambacho kinaendelea? Sijajua urafiki uliopo ni urafiki wa aina gani, lakini kwa kitu ambacho kinahisika ndio hiko hapo. Na posti yake ya mwisho kuiposti ilikuwa ni wiki 2 zilizopita. Mwanadada huyu watu wamemwattack sana na comment nyingi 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 sana. Wengine wanamuita shemeji, wengine ni nini, kwa namna moja ama nyingine. Nitakusomea comment baadaye kidogo. Ngoja nirudi kwenye issue ya Juma Lokole baada ya kusema kwamba tumechoka ngozi chafu. Tunajua kabisa Juma Lokole ni mtu ambaye ni kama mwanafamilia wa Diamond Platnumz. Japokuwa yeye kazi yake anakwambia yeye anafanya mambo kutokana na kazi yake, unaona? Yaani ni kwamba na ndio maana hata sometimes huwa anamkera sana Zari. Lakini ni yupo kazini, hata Zari mwenyewe anaelewa. Ndio maana wanakwazana, lakini end of the day wanakuja wanapatana kwa sababu Zari anajua kabisa kwamba kazi ya Juma Lokole ni umbea. Kwa hata siku moja anaweza leo akakuzungumzia hiki, kesho akakubadilika. Anaweza leo akakusifia, kesho akakuponda. Kwa hiyo hata kwa hili tulimuona akija Zari anamsifia kwamba ndo mwanamke anamuelewa, akija Tanasha ataanza kumsifia. Dre Abraham juzi kati tu alianza kumpost, akaanza kumsifia, akamwambia bosi wake alipo naye pia atakuwepo. Huyo hapa pia huyu Ciara sasa tuanze kumuita kwa jina lake, naye amemsifia, anasema kwamba tumechoka ngozi chafu. Akamwambia bosi wake asante, huyu mtoto ukimwangalia tu unashiba. Kwa maana kwamba naye pia amemkubali. Na anapozungumza kwa habari ya kwamba tumechoka ngozi chafu, anamaanisha wale wote ambao waliokuwa wamedate na Diamond Platnumz kwamba ni hawakuelewa ni ngozi chafu ama ni vipi, au kwa sababu huyu ni asili yake ni kama ya uzungu uzungu fulani hivi, ukiacha na hawa wakina Zari, kwa sababu Zari ni weupe wa kawaida tu, lakini ni Mganda na unafahamu kuna Waganda wengine ni weusi. Kwa upande mwingine hata kule, I mean kwa upande wa Tanasha Donna naye ni mtu wa Kenya, unafahamu Kenya kule kuna weusi. Yani ni kwamba tu ni kwamba mtu ukizaliwa kwenye ile familia ya weupe basi ndo hivyo, ndo kitu ambacho kilichopo. Lakini hata ukija kwa habari ya wabongo hawa kina Wema Sepetu na Hamisa Mobetto labda na Maix wote ambao aliwahi kuwa nao Diamond Platnumz kama official nani, official in kitu kama hiko, na wengi wengi tu kina Penny kina nani wote ambao unafahamu wewe ambao waliwahi kupita na Diamond Platnumz, hatujawahi kuona mzungu. Yaani mzungu ndo huyu hapa. Kwa hiyo anasema kwamba tumechoshwa na ngozi chafu. Huenda Diamond amewaza vitu vingi sana mpaka kuamua kwenda nje kabisa. Sio nje South Africa, sio nje Kenya ama Uganda kule, hapana, ameamua kwenda mbali zaidi kwa sababu labda huenda amechoshwa na tabia tabia hizi za watu wa kawaida kawaida. Kwa ameamua aende uzunguni ili kidogo abadilishe ladha na ajue anawezaje kuishi na mwanamke wa tofauti ambaye alishawahi kuwa naye. Labda kwa sababu kweli kabisa ukijaribu hata kutazama picha kadha wa kadha za huyu mwanadada kupitia peji yake hiyo ambayo nimekutajia inayoenda kwa jina hilo la Kasi Chappelle, unaona kabisa kwamba miongoni mwa picha zake hata ukimuona ni mtu ambaye ni model, kwa sababu hata mavazi yake pia jamani, lakini ni unaona kabisa hata sura yake si ni mzungu mzungu, sijui ni Mlatini, sijui ni Muitali, sijui ni yani yuko hivyo, yani kusema huku, yani ndio maana Lokole amesema kwamba yani ngozi chafu wamezichoka, kwa maana ya kwamba wamependa zaidi Diamond alivyoenda, yani amevuka hatua zaidi na zaidi kwenda huko. Bana, lakini kwa namna ambavyo inaonekana huyu binti ndo yuko Bongo sasa, sio kwamba Diamond ameenda huko, inaonekana kabisa kwamba huyu binti yuko Bongo. Sasa nirudi kwenye posti ambayo huyu mwanadada aliiposti kama wiki mbili zilizopita, na ndio hapo sasa wabongo wengi sana wameenda na kushusha comment zao. Kama huyu hapa amesema, wifi utaweza kweli? Maana TZ sisi alituweza baba Jessica tu. Sijajua amemaanisha kitu gani, lakini mwingine akamwambia welcome to Wasafi family. Mwingine akamuita darling, I mean Shem darling, lakini mwingine akacomment akasema hakuna kama wewe shemeji, nakupenda mno. Ina maana watu tayari wameshajimilikisha. Hata kabla Diamond hajaongea chochote, watu tayari wameshajimilikisha kuona kwamba yes, huyu ndiye shemeji. Kwa sababu mtu unapoenda pale na kuandika shemeji kwa herufi kubwa, jamani, kama ni kweli na bado hajazungumza chochote, lakini tunamfahamu Diamond. Kusema kweli, kama kitu ni cha ukweli basi hawezagi kuficha mambo yake, huwa ni japokuwa amejitahidi sana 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 sana. Ni muda mrefu tangu aachane na Tanasha Donna, and always he told us ni single single single, mpaka watu sasa wamekuwa wamechoka kusikia Diamond bado yuko single, japokuwa watu wanajua kabisa kwamba hayuko single. Sema tu ndo vile hapendi kumtambulisha mtu ambaye hivyo yani, kwa huenda wanatengeneza baadhi ya mambo ili akija kwetu basi iwe official na mambo mengine ya ndoa basi aje kufuata, kwa sababu wengi sana walimshaurigi Diamond kwamba sasa hivi bana, embu basi bana usiharakishe, tunataka mke na sio just a girlfriend. Kwa hiyo huenda kuna vitu ambavyo anaviangalia angalia, na ndio maana anakuwa kimya sana kwenye upande wa mahusiano na kusema always single single, lakini huenda wapo ndo kama huyu Ciara. Lakini kuna mwingine akacomment akasema kwamba shemeji, mwingine akamwambia shemeji we love you so much. Mwingine akasema shemeji nataka niwe chawa wako. Mwingine akasema kwamba mwingine akacomment akasema kwamba Mwaminifu nimeshafika. Sijajua namaanisha kitu gani, lakini mwingine akacomment akasema shemeji mpya na kupenda. Comment nyingi sana, watu wanajaribu kumkaribisha huyu dada sasa na kumuita shemeji, lakini huyu hapa kaandika shemeji wa dunia. Mwingine hapa akamtagi Juma Lokole, Karima Story, Udaku na Jema Udaku. Mwingine hapa akasema mrembo sana wewe shemeji, Tanzania tunakupenda. Huyu hapa anasema yani penye kaka yenu anapenda njoo kwenye. Anyways, huyu ameweka Kiswa English hapa. Lakini mwingine akacomment akasema anasema nani na mi nimo shem, tumeumiza vichwa kukutafuta karibu. Kwa anaona yani anaeleza namna fulani ambavyo da mpaka kufika hapo ni kwamba wametumia nguvu kubwa sana na kuumiza vichwa sana kutaka kumfahamu, je, huyu ni nani ambaye anampa furaha sasa hivi kaka yetu ama bana msanii msanii wetu, unaona. Kwa hiyo ndo hivyo bana, watu wamestruggle sana kutaka mpaka kumpata huyu. Comment ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi sana. Kuna mwingine akasema wangapi tushafika ili kumwakilisha Simba. Kwa hiyo sijajua watu wametumia njia gani jamani kumpata huyu, kwa sababu Diamond hakutagi akaunti yake wala hakufanya chochote. Unajua bora hata yule Drea ilikuwa ni live, aliingia live na mambo mengine kama hayo ikaonekana kabisa, lakini huyu mwanadada hakuna mtu yeyote aliyemtagi. Lakini ndo hivyo, mara papo watu wameshaenda kwenye account pale na kumpata, na hata ukienda kwenye watu ambao wamewafollow ameonekana huyu mwanadada kumfollow Diamond. Lakini kwa upande mwingine hata ukienda kwenye Insta story yake kuna posti pia zinazomhusu yeye na Diamond usiku ule walivyokuwa pamoja. Kwa mambo yanazidi kuwa mengi, kuna vitu ambavyo ukivitazama vinazidi kuaminisha kwamba huenda hawa watu wapo pamoja. Na hivyo tayari Juma Lokole ameshaingilia kati, anakuambia kwamba wamechoka, yani wao kama familia wamechoka na zile sura chafu. Kwa ni kama dongo kwa wale ma ex wote ama kwa wale ambao walishawahi date na Diamond Platnumz, kwa maana kwamba zilikuwa ni sura chafu chafu, yani hawakuwa na uzungu na mambo mengine kama ila huyu sasa ndiye mzungu mwenyewe. Anyway, kwako mtazamo wako ni upi? Utadrop comment yako kuniambia, lakini kwa habari nyingine nyingi basi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, niko.